Tupo Cairo na klabu ya Al Ahly ilipata nafasi ya kualika waandishi wa habari wote wa kigeni waliokuja kwa ajili ya kufanya coverage ya AFCON 2019. Al Ahly ilipata nafasi ya kualika watangazaji na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya kimataifa vilivyokuja hapa kwa ajili ya kutembelea klabu yao na kufahamu miundombinu yao, namna walivyowekeza na kujifunza kitu, pia kubadilishana experience. Lakini baada ya kutembelea klabu yao tumegundua ni vitu vingi ambavyo vipo ukilinganisha na baadhi ya klabu ambavyo havina miundombinu hiyo. Hapa tumepata nafasi ya kutembelea swimming pool ya club, viwanja vya ndani vya club, uwanja wa basket kwa sababu wana klabu ya basketball, pia wana klabu ya volleyball sehemu mbalimbali. Lakini pia klabu imewekeza katika migahawa ambapo vyanzo vya mapato vya klabu hii ambayo ni ya wanachama kama zilivyo Simba na Yanga kwa hapo nyumbani, wamewekeza katika migahawa ambapo baada ya mashabiki au wadau wa klabu wanaosupport kuzunguka mjini wanapata nafasi baada ya kuja kwenye klabu kula chakula, lakini hiyo ni sehemu kama ya kuichangia. Al Hilal imeanzishwa mwaka 1907, imezidi Simba na Yanga miaka kama 28 au kama sio 29, lakini imekuwa ni moja kati ya klabu inayofanya vizuri sana barani Afrika na imetawala katika soka la Afrika. Hii inatokana na investment zao kubwa katika klabu yao, ndio maana wanakuwa na uthubutu wa kufanya usajili wa wachezaji wakubwa. Haishangazi kusikia Al Ahly inamsajili mchezaji bilioni 3 na kuendelea, lakini leo tumepata kufahamu hiyo siri. Hii ndio miundombinu mbalimbali. Kaa karibu na TV utaona yote.